Sababu mojawapo ambayo inasababisha ugumba kwa wanaume ni wanaume ambao wanakunywa bia. Kwa sababu wanaume wanaokunywa bia wanakuwa na wingi wa homoni ya kike. Kwa sababu
Mm.
Kwenye viti virefu.
bia, naam, kwa sababu bia imetengenezwa kwa shairi.
Mm.
Mm.
Shairi hili huwa ina homoni za kike. Kwa hiyo wanaume ambao wanakunywa sana bia wanakuwa na homoni nyingi za kike. Kwa sababu mwili wa binadamu unafanya kazi kwa kutumia mifumo mikubwa miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa neva, lakini mfumo wa pili ni mfumo wa homoni. Yaani zile sehemu za mwili ambazo hazina neva, mwili huwa unatumia homoni.
Mm. Okay.
Lakini zile sehemu ambazo kwa mfano za uzazi mara nyingi sana zinazotumika pale ni homoni. Tunaposema homoni, hivi ni vichocheo ambavyo vipo katika mfumo wa majimaji ambavyo vinauwezesha mwili kufanya kazi pale ambapo neva haziwezi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaume ambao wanakunywa sana bia wapo katika hatari ya kupata shida ya ugumba kutokana na kuwa na wingi wa homoni ambazo hizi ni homoni za kike.
Mm. Okay.
Lakini aina ya pili ya watu ambao wapo katika hatari kupata hii tatizo la ugumba ni wale wanaume ambao wanakula sana nyama, hasa hasa
Mm.
Mm.
mijini. Wanaume ambao wanakula nyama, hawa wanyama yani awe ng'ombe, awe kuku, awe broiler, hasa hasa mijini.
Na ni nyama zote ama ni kuna aina za nyama?
Hapa naongelea kwa watu wa mijini tu,
Mm.
Mm.
kwa sababu hawa wanyama wanakuzwa zaidi kwa madawa. Sasa wanapokuzwa kwa madawa, haya madawa yanakuwa na homoni za ukuaji ambazo hizi ni homoni za kike.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anakula sana hizi nyama zinasababisha ongezeko la homoni za kike ndani ya mwili wa mwanaume, kwa sababu hizi hao wanyama anachoma sindano. Hizi sindano zinakuwa zina homoni za ukuaji ambazo hizi ni homoni za kike. Kwa hiyo kila sana nyama hizi iwe nyama, yawe maziwa, yawe mayai au nyama, wanyama wa aina mbalimbali, hasa hasa kwa huku mijini, inasababisha kuongezeka kwa homoni ya kike ambayo inakupelekea ushindwe kufanikisha swala la kupata mtoto kwa wakati.
Mm. Okay.
Oh.
I see.
Kibwana umeichukua hiyo?
Eh.
Ae, bwana nimechukua kimi pombe sinywi.
Nyama
Ndo kabisa haipo kwenye diet yangu kutokana na matatizo ya mwili.
ila mimi imenishtua sana hii ya pombe. Kama kuna vihomoni vya kike unavipata mle.
Kwani unapiga vitu?
Wapi Dr. Lemi?
Unapiga vitu? Mdemu.
Hapana, viti virefu mimi sipandi.
Ah.
Mm.
Labda nini Times Digital pale jamaa.
Eh.
Na
Eh.
Ah, Minja.
Minja na sura yake hata vifanani na hivyo vitu.
Naam.
Okay.
Lakini kundi lingine la watu ambao wanapata hii changamoto ni watu ambao wanakunywa maji ya chupa, hasa bila kuzingatia vigezo na masharti.
Eh. Eh.
Eh.
Kwa mfano, unaposhika bidhaa ya plastiki yoyote ile, hasa hizi plastiki laini, kwa mfano maji ya chupa, natakiwa kabla ya kula unawe.
Mm.
Ukishika hizi chupa afu ukala bila kunawa, kuna chembe chembe ambazo zinabaki kwenye mikono. Ukishika chakula zinaenda kusababisha, zinaenda kuingia mwilini, zinasababisha mvurugiko wa homoni. Lakini jambo la pili, unapokunywa maji ya chupa lazima kwanza uangalie muda wa matumizi huwa haujaisha. Unapotumia bidhaa ya chupa, maji yawe maji au soda au juisi ambazo zimefungwa katika chupa na ujiangalie expiry date. Kwa kawaida, kwa mfano maji, unaona maji yamewekwa expiry date.
Mm.
Kinacho expire sio maji pale, ni ile bidhaa ambayo iko ndani ya maji. Na ikitokea ile chupa ime expire, imeisha muda wake wa matumizi, kemikali ambazo zimetumika kutengenezea zile chupa zinaingia ndani ya maji, zinaenda kuchafua yale maji. Ambapo hizi kemikali zikiingia ndani ya yale maji, ukinywa yale maji inasababisha mvurugiko wa homoni. Lakini pia haya maji wanapokuwa wanatengeneza wanaweka masharti kwamba haya maji yasikae kwenye uwekeo wa jua au yasikae
Mm.
Mm.
kwenye joto kiwango hiki. Sasa ukiweka yale maji kwa shindisha juani, zile kemikali zinaingia ndani ya yale maji au ile soda au juisi, ukitumia pia inakuletea madhara.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unazingatia, unapotumia hivi vitu vya plastiki, jitahidi sana kuepuka, kwa sababu unapopata haya matatizo zaidi ya uzazi ni watu wa mijini, kwa sababu wengi ndio wanakunywa haya maji ya chupa. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia haya, unakuwa salama.
Mm.
Kwa hiyo dokta, kwa upande wa mwanaume ndio iko hivyo.
Naam, naam.
Kwa upande wa mwanamke kama anakunywa sana ama anakula sana nyama au anatumia maji hayo, imekaaje?
Aha, sasa kama kwa upande wa mwanamke unajua homoni zinatakiwa ziwe kiwango fulani, hazitakiwi kuzidi au kupanda.
Mm.
Kwa mfano kama ni gramu 10 zinatakiwa zibaki pale pale, hazitakiwi kuzidi.
Mm.
Sasa mwanamke naye akitumia anaweza kawa na wingi wa homoni. Akiwa na wingi wa homoni kama ni mtoto, ndo hao ambao wanabalee kabla ya wakati, au wanapata mvurugiko wa hedhi.
Mm.
Ni sawa sawa na wale wanawake ambao wanatumia hizi njia za uzazi wa mpango hizi. Hakuna mtafiti ambaye anabisha kwamba hizi njia za uzazi wa mpango zinasababisha mvurugiko wa homoni.
Mm.
Yaani zote njia za kupanga uzazi zote zinasababisha mvurugiko wa homoni, kwa sababu zile dawa ni homoni zile. Na zile dawa zikiingia mwilini zinachokifanya ni kuzuia uzalishaji wa mayai. Sawa? Kwa hiyo watu ambao wanatumia hizi njia jitahidi kuwa makini sana, kwa sababu pia zinaweza kupelekea hii changamoto.
Mm.
Mm.
Lakini pia jambo lingine ambalo linasababisha tatizo la ugumba kwa wanaume ni wale ambao wanavaa nguo ambazo zinabana, hasa tuseme modo.
Toba.
Nguo za kubana au modo zinasababisha ugumba kwa wanaume.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Mdemu.
Ah, mimi navaga vinjunga.
Kibwana anaona yeye yuko nje.
Mimi kokote sipo.
mwili wa mwanaume korodani Huwa zinajitengenezea joto lake zenyewe.
Eh. Mm.
Yaani kunapokuwa kuna joto, korodani zinajiweka karibu na mwili ili zipate joto. Lakini kukiwa kuna joto, zile korodani zinajitenga na mwili ili zipate hewa.
Mm.
Lakini kukiwa kuna baridi, zile korodani zinajisogeza karibu na mwili ili zipate joto.
Mm.
Sasa ukiwa unavaa nguo za kubana, unazizuia korodani zako zishindwe kufuata huu utaratibu. Yaani kukiwa kuna joto, inatakiwa waga zinajitenga na mwili ili zipate hewa.
Mm. Mm.
Sawa? Lakini kukiwa kuna baridi, zinajikunja zile korodani zako ili zipate joto.
Mm.
Sasa ukiwa unavaa nguo za kubana, na maana unazinyima uhuru wa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo pia inaweza kupelekea kupata shida ya uzalishaji wa mbegu. Na hii hata kwa watoto wadogo, maana tushauri watoto wadogo wavalishwe nguo za kubana.
No.
Hapana, inakuwa na waathiri tangu mtoto akiwa mdogo, akiwa
Mm.
Mm.
anavalishwa nguo za kubana pia anaweza kumpelekea kupata hii changamoto.
Kama pampasi za kisasa zile.
Naam. Sasa kwa hiyo unapomfunga mtoto lazima uhakikishe kuna nafasi. Sawa, usimvalisha nguo ambazo zinambana sana, inaweza kumpelekea kupata changamoto.
Kwa hiyo dokta, zamani
Okay.
Naam.
tulikuwa tunadhani labda bendera ya kupanda mtungi ndo wewe lazima tu upate mtoto. Kumbe sasa huo mvurugiko wa hormones na nini, yani ni nini hasa kinapelekea? Maana mimi najiona mbona anamaliza kama kawaida alafu mtoto sipati.
Aha, sasa mwili wa mwanaume, mwili wa binadamu yeyote ule unafanya kazi kwa kutumia mifumo mikubwa miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa neva. Sawa, kwa mfano unaponyanyua mkono, unapofanyaje, pale neva zinatumika.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya sehemu za mwili ambazo hazina neva. Kwa hiyo mwili ili uweze kutenda kazi unatumia nini? Homoni. Sawa. Sasa kunapokuwa kuna mvurugiko wa homoni, labda homoni chache au homoni nyingi kupita kiasi, pia inasababisha tatizo. Hapo ndipo matatizo yanapoanzia. Kwa hiyo ndio maana tunasema watu wajitahidi kuzingatia. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha ugumba kwa wanaume ni wanaume ambao wanatumia dawa za kupunguza maumivu.
Mm.
Mm.
Dawa zote za kutuliza maumivu zinasababisha kwanza upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia zinasababisha mvurugiko wa homoni.
Ikiwemo Panadol.
Dawa zote za kutuliza maumivu, dawa zote za aina yoyote za kutuliza
Katoka kunywa Panadol nini?
Mm.
maumivu zinasababisha ugumba kwa wanaume, lakini pia zinasababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Dokta,
Kwa sababu gani? Zile dawa unapozitumia zinaenda kuvuruga homoni.
Mm.
Sawa? Sasa homoni ambazo waga zinavurugika kwenye utaratibu huo ni pamoja na homoni za uzazi. Kwa hiyo ndio maana tushauri sana mtu apendelee kusikia maumivu, unaenda pharmacy unanunua dawa maumivu, atushauri sana. Ukiwa unasikia maumivu, jua kwanza chanzo cha shida yako ni nini. Sawa? Lakini tafuta njia mbadala ya kuitatua hilo tatizo lako. Ikiwezekana fika kituo cha afya ili uondoe shida kuliko kutumia dawa za kutuliza maumivu.
siku moja niliwahi kwenda kwa daktari, bana, mbona hichi kichwa kiko hivi nini? Akaniuliza leo umekunywa maji? Nikamwambia, nikafikiria nikakumbuka, nikasema sijanywa. Akasema nenda kanywe maji mengi, we huumwi, nenda kanywe maji.
Mm.
Na kweli baada ya kunywa maji nikajisikia kichwa kiko light. Lakini sasa kuna prescription zingine kutoka kwenu madaktari, unajikuta kwamba kwa watu wenye umri uliovuka miaka 50 ana labda pressure au ana kisukari, anapewa ile inaitwa baby aspirin au Ascard jina ya kitaalamu. Sasa anaambiwa ile atumie kila siku mara moja jioni, ili kusudi iende kasawazishe damu isimpunguzie stroke. Sasa na hii tena unasema inasababisha kampuni inakuwa inasinzia. Si itakuwaje sasa?
Na kama ulivyosema pale, ni kweli pia hata dawa zote, dawa za pressure inasababisha upungufu wa nguvu za kiume kabisa. Dawa za pressure. Kwa sababu gani? Dawa za pressure waga ukizimeza zinaenda kulainisha damu. Kwa sababu mara nyingi sana pressure inakuwa inasababisha damu inaposhindwa kutembea vizuri kwenye mwili, kufika kila sehemu ya mwili. Kwa hiyo unapomeza zile dawa zinaenda kulainisha damu. Sawa? Kwa hiyo damu inapolainika, hata kwenye viungo vya uzazi itaenda damu ambayo ni laini. Kumbuka mwanaume ili afanye kazi anahitaji damu, ambayo hiyo damu ndio inaingia katika viungo vya uzazi wa mwanaume ili afanye kazi.
Mm.
Sasa ukitumia hizi dawa zinalainisha damu. Damu ikiwa laini na ikiwa nyepesi, na maana hata kwenye viungo vya uzazi itaenda damu ambayo ni laini lakini pia ni nyepesi. Kwa hiyo pia utashindwa kuperform vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunasema hata kama una ugonjwa, unauma pressure, basi jitahidi kufuata mwongozo wa daktari. Lakini kitu kingine, unapoenda hospitalini, hakikisha unamuuliza daktari wako kwamba hii dawa ina madhara gani. Sawa? Kama anaweza kukupa dawa mbadala akupe, lakini usipende kutumia dawa bila kufuata ushauri au utaratibu ambao umepewa. Inaweza kuletea shida kabisa ya kiafya.
Okay.
Hatushauri kabisa.
Kwa hiyo daktari, hakuna sababu ya labda za kurithi kwa mwanaume kupata changamoto ya ugumba?
Hili tatizo la ugumba asilimia kubwa sana inategemea kama inategemea na mtindo wa maisha.
Mm.
Kama ni sababu za tangu utotoni, unakuta labda mtoto alipokuwa mdogo. Sawa, alipokuwa mdogo anavalishwa nguo za kubana na mambo kama hayo ndio yanayopelekea hiyo changamoto.
Mm.
Kama nilivyoeleza kwamba mtoto tangu akiwa mdogo anavalishwa nguo ambazo zinambana, korodani zake zinashindwa kupata hewa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa inaweza kapelekea mwanaume akiwa mtu mzima akashindwa kutungisha mimba. Lakini tatizo lingine ambalo linasababisha ugumba kwa wanaume ni wanaume ambao hawana ngiri.
Mm.
Wengi wanafikiri ngiri ni ugonjwa, lakini ngiri sio ugonjwa.
Mm. Okay.
Ngiri, unaposikia ngiri, ngiri ni mabadiliko ambayo yanapata mwanaume, ambayo yanatokea katika maumbile ya mwanaume kulingana na hali ya hewa. Sawa? Kwa mfano mwanaume mwingine akiamka asubuhi, maumbile yake yanaweza kawa amesimama. Sasa yale mabadiliko yote, mwingine akiwa kuna joto, korodani kama nilivyosema zinajiachia, zinalegea. Sasa yale mabadiliko yote ndio yanaitwa ngiri. Sasa mwanaume ambaye hapati hayo mabadiliko pia anaweza kawa na tatizo.
Mhm.
Sawa? Kwa hiyo ambayo ikamsababisha ashindwe kupata anachotaka kukipata. Lakini jambo lingine ambalo linasababisha tatizo la ugumba ni wanaume ambao ni wanene au ambao ni wazito sana.
Mhm.
Pia hii ni changamoto kwa watu ambao wana uzito ambao umepitiliza. Ndio maana tunashauri watu wajitahidi sana kuwa na uzito ambao ni rafiki. Ukiwa na uzito ambao umepitiliza pia inaweza kuwa changamoto kwako.
Mm.
Kwa hiyo jitahidi kubalance uzito wako ili uwe salama zaidi.
Mm. Sasa kwa mtu ambaye anakusikiliza na mtoto wa kiume ama ni mwanaume, anatakiwa afanye nini ili kuweza kujiepusha na hii changamoto ya ugumba kwa wanaume?
Sawa sawa. Sasa unajua mwanaume, ili mwanaume aweze kutungisha mimba, anatakiwa awe na kiwango cha mbegu kisichopungua milioni 20. Yaani mwanaume ambaye ana mbegu za kiume chini ya milioni 20, huyo ni vigumu kutungisha mimba. Na hizo mbegu milioni 20 inatakiwa angalau milioni 12 ya hizo mbegu ziwe ni nzima. Sawa? Yaani mwanaume ili uweze kutungisha mimba,
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tuna mamilioni hapa.
unatakiwa utoe kiwango cha mbegu ambacho hakipungui milioni 20. Na hizo mbegu milioni 20 unazotoa, hakikisha yaani angalau tunasema angalau milioni 12 ya hizo mbegu ziwe ni mbegu ambazo ni nzima.
Mm. Mm.
Kwa sababu haiwezekani mbegu zote zikawa nzima.
Mm.
Sawa? Lakini pia changamoto nyingine ambayo inasababisha wanaume wanashindwa kutungisha mimba ni watu kujua wakati gani mtu ashiriki tendo la ndoa. Kwa mfano, mwanaume yeyote yule akikaa zaidi ya siku 7 bila kushiriki tendo la ndoa, anakuwa katika changamoto ya kushindwa kutungisha mimba.
Mm. Do.
Mwanaume yeyote anapokaa zaidi ya siku 7 bila kushiriki tendo la ndoa, anakuwa kwenye changamoto ya kushindwa kutungisha mimba. Kwa sababu mbegu za mwanaume zinapokaa zaidi, mwanaume unapokaa zaidi ya siku 7 bila kushiriki tendo la ndoa, ubora wa mbegu zako unapungua.
Mm.
Sawa? Sasa ndio maana tunashauri
Demu, umesikia?
Nasikia.
ndio maana tunashauri sasa ndio maana tunashauri mwanaume ambaye ana matatizo, yaani ambaye ameambiwa labda mbegu zake hazitoshi na mbegu chache, anatakiwa ashiriki tendo la ndoa angalau kila baada ya siku 2.
Muoe. Mhm. Mm.
Huyu ni mwanaume ambaye ameambiwa mbegu zake zina matatizo labda hazitoshi, anatakiwa ashiriki tendo la ndoa kila baada ya siku 2 ili aupe mwili nafasi kuzalisha mbegu.
Mm.
Lakini mwanaume ambaye hana tatizo kabisa, ambaye mbegu zake ziko safi kabisa, ili atungishe mimba, anatakiwa ashiriki tendo la ndoa angalau kila baada ya masaa 24.
Mm.
Eh.
Pia mwanaume ambaye anashiriki tendo la ndoa zaidi ya mara 2 kwa siku, zaidi ya mara 1 kwa siku, pia hawezi kutungisha mimba.
Eh. Da.
Mwanaume ili aweze kutungisha mimba, kumbuka mbegu za mwanaume zinakomaa kila baada ya masaa 24.
Mm.
Kwa hiyo kama mwanaume unashiriki tendo la ndoa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, ni ngumu kutungisha mimba. Kwa sababu unakuwa unatoa mbegu ambazo hazijakomaa.
Mm.
Ili mbegu za mwanaume zikomae, inatakiwa ushiriki tendo la ndoa kila baada ya masaa 24.
Kutwa mara tatu. Okay.
Naam, naam.
Kwa hiyo hii ratiba ngumu hii.
Kuna watu kutwa mara tatu. Sema ni muhimu, nimemuelewa sana dokta hapo kwamba ikiwa kutwa mara tatu mbegu pia na zenyewe zinakuwa zikuwa sawa.
Mm.
Zinatoka mbegu ambazo hazijakomaa.
Kwa lazima uweke distance hapo walau siku moja, masaa
Ah.
Sasa dokta,
Okay.
24.
Naam, naam.
katika jambo lingine pia niliwahi kuuliza huko nyuma nikaambiwa kwamba lipo. Niliambiwa kwamba saa nyingine unashindwa kutunga mimba ni kwa sababu mbegu kule ndani zikiingia badala ya kukimbia zinakata kona. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Sasa na hichi nilichokizungumza, kuna ka utafiti fulani kanafanyikaga mtaani, mtu anachukua glasi alafu anaweka mle, anaweka maji, alafu anaweka mbegu za mwanaume, anaweka mbegu zake za kiume.
Mm. Mm.
Alafu anaangalia zikiingia chini, anajua mimi naweza kutungisha mimba, au zikielea juu mimi siwezi kutungisha mimba. Huo utaratibu waga ni wa uongo tu. Watu waga wanajifariji kwa sababu huwezi ukazipima mbegu za mwanaume kwa kuweka tu maji kwenye glasi ukaangalia je mbegu zinashuka chini au zinakaa juu. Pale utakachokipima au utakachokigundua ni uzito tu wa mbegu zako.
Lakini eti unachukua glasi unaweka maji afu unaweka mbegu, eti mbegu zikizama chini unaweza kutungisha mimba. Huo utafiti sio kweli na ni kujifariji tu. Sasa kati ya sababu ambazo zinapelekea watu washindwe kutungisha mimba ni kama ulivyosema. Kuna baadhi ya wanaume ambao labda mbegu zao zinakuwa hazijakamilika. Labda mbegu zingine hazina mikia au hazina vichwa au haziwezi kuogelea vizuri. Pia inaweza kusababisha ugumba kwa mwanaume. Kwa sababu pia ili mwanaume aweze kutungisha mimba, kuna baadhi ya mitindo katika kushiriki tendo la ndoa inabidi aitumie.
Eh? Mara kuna missionary position, kuna wheelbarrow, kuna
Mzee unaifahamu? Mzee
doggy style.
Wewe mzee.
Sasa tunazungumza na daktari, na daktari anakuambia zungumza akuelewe. Na mimi nimeuliza swali, najibiwa hapa kuna mitindo.
Okay. Unazimention vizuri.
Kwa hiyo daktari niambie
Sawa sawa. Sasa mitindo ambayo ni rafiki ili mwanaume aweze kutungisha mimba, mtindo wa kwanza tunasema ni mama anakaa chini, alafu baba anakuja juu.
missionary position.
Naam, naam. Sasa hii inakuwa inasaidia mwanaume anapotoa mbegu zake ni rahisi kwenda kwenye kizazi. Sawa? Jambo la kwanza. Lakini pia mwanamke asiinuke baada ya mwanaume kumaliza. Hataki kuinuka hapo hapo. Labda asubiri angalau dakika kadhaa, sekunde kadhaa, ndipo ainuke. Lakini mtindo wa pili ambao ni rahisi zaidi, ule mnyama wa kufugwa. Sawa?
Ndio, doggy style.
Ule mnyama wa kufugwa pia, ile pia ni nzuri kwa wanaotafuta watoto. Nafikiri hapo watakuwa wameelewa nilivyofafanua hiyo. Naam, naam. Lakini mtindo mwingine ambao tunasema ni rafiki, huu kuelezea kidogo itakuwa ni changamoto, lakini nafikiri
Yeah.
Jaribu kutumia tafsida au visha nguo tu namna.
lakini huyu mama anakaa chini, lakini miguu inaweza kaa begani. Nafikiri hapo umeshaeleweka. Hiyo pia ni nzuri sana kwa wanaotafuta mtoto. Hii ni mitindo ambayo mtu akitumia ni rahisi zaidi.
Dashboard style.
Naam, naam, naam. Lakini pia staili nyingine, na staili nyingine ni ile mzee anakaa nyuma afu mama anakaa mbele.
Asante Kibwana.
Hiyo pia ni nzuri sana, inasaidia kuweza kutungisha mimba kwa urahisi zaidi kabisa.
Sawa dokta, unadhani ni watu gani?
Glory umetuhamisha haraka sana hapo. Kibwana bado anataka kuendelea hapo.
Na
Uliza Glory, uliza. Usiwe mnyonge. Uliendelea?
umemaliza maswali?
Wewe endelea.
Okay.
Natamani kuhama huko, okay? Ni watu gani wapo kwenye hatari zaidi? Kuna siku tulikuwa tunazungumzia hapa madereva boda boda, ikaonekana ni kati ya watu ambao wapo kwenye hatari ya kuwa wagumba.
Naam, naam. Naam, naam.
Ni watu gani wengine ambao wapo kwenye hatari zaidi, tukiachana na wale ambao wanakunywa pombe kwa starehe zao wenyewe, lakini je, hawa watu ambao wanafanya kazi hizi kama bodaboda, labda madereva, watu gani wapo kwenye hatari?
Naam, naam. Naam, naam. Sawa sawa. Sasa watu ambao wanafanya kazi ya kuendesha pikipiki na ambao sasa madereva, wanapokalia ile sehemu usukani kwa muda mrefu, kwa mfano pikipiki inakuwa ina joto. Sawa? Sasa lile joto huwaga linaathiri utendaji kazi wa korodani. Kwa sababu zile korodani kama nilivyosema, zile korodani kunapokuwa kuna joto, sawa, zinalegea ili kutafuta hewa. Kunapokuwa kuna baridi zinajikusanya ili kupata joto. Sasa unapokuwa unakalia chombo cha moto kile muda mrefu, ile sehemu inakuwa ya joto sana, inakuwa ina joto sana. Alafu sasa lile joto unakuwa umekaa, kwa hiyo huwezi ukazipa nafasi mbegu zako kuweza kupata ule uhuru wa kulegea, lakini pia kujikunja. Kwa hiyo pia inaweza ikakuathiri. Kama unafanya kazi kwa mfano kuendesha pikipiki, natakiwa kwa mfano kama ndo ajira yako, unapomfikisha abiria wako, basi ule muda ambao unasubiri abiria, basi jitahidi usimame, ushuke kwenye chombo chako cha usafiri.
Okay.
Hiyo ni njia salama kabisa. Pia kwa ambao wanaendesha magari, pia kuna baadhi ya magari ambayo usukani una joto sana, kunakuwa kuna joto sana ile sehemu, basi ni vizuri zaidi unapomaliza kuendesha chombo chako cha moto, jitahidi ushuke upate hewa kabisa. Na jitahidi pia usivae nguo ambazo zinabanabana. Inaweza kuwa njia nzuri sana ambayo itakusaidia kuepuka hiyo changamoto.
Tukiachana na hiyo nguo kubana, ni vitu gani vingine ambavyo watu wanatakiwa kuvifanya ili kuweza kuepukana na magonjwa kama haya?
Sawa sawa. Kitu kingine ambacho mtu anatakiwa kufanya ni kujitahidi kuishi mtindo mzuri wa maisha. Kuna baadhi ya vyakula ukiwa unatumia sio salama, lakini pia kuna baadhi ya mitindo ya maisha ukiwa unaishi pia inaweza isiwe rafiki kwako. Kwa hiyo unapojitahidi cha kufanya, jitahidi kuishi maisha ambayo ni asili. Sisi tusiishi maisha ya kuigiza. Ingawa sasa hapa kidogo nilipoelezea kwenye mwanaume kushiriki tendo la ndoa mara ngapi, kuna baadhi ya wanawake kwenye semina waga ananiuliza swali kubwa. Mwanamke anakuuliza, anasema, "Dokta, mimi mume wangu nahisi ana mapepo kwa sababu Anapenda sana tendo la ndoa. Kwa nini anapenda sana tendo la ndoa? Na hisi atakuwa na tatizo. Lakini mimi huwa nawapa jibu moja kwamba ukiona mwanaume hataki kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara, huyo ni mgonjwa.
Okay.
Yaani kwa asili kabisa. Mwanaume ana shauku kubwa ya tendo la ndoa kwa sababu Mungu alipomuumba mwanaume, amemuumba mwanaume kuwa mtu ambaye atazalisha. Sawa? Kwa hiyo anakuwa na wingi wa hisia. Kwa hiyo watu wajitahidi tu kufuata utaratibu. Kwa mfano kuna wale ambao anauliza au anaangalia kwamba tarehe yake kushika mimba ni tarehe ngapi. Akishajua tarehe yake ile, hashiki tendo la ndoa kabisa, anasubiria mpaka ile tarehe itakapofika. Huyu mtu anakosea kwa sababu atakapokuja kushiriki tendo la ndoa, mbegu zake zitakuwa hazina ubora kwa sababu atakuwa amekaa muda mrefu. Naam, naam.
Kuna ile watu wanasema mtu ukiwa na utayari wa kupata ujauzito unaukosa, lakini muda ambao hauna hata hamnao ndo unaupata.
Naam.
Hii imekaaje? Yaani kwa mfano mtu kama labda mwanafunzi au mtu ambaye hahitaji kupata ujauzito kwa kipindi hicho ndo anapata, tofauti na yule ambaye anaitafuta.
Sasa mwanamke anapokaribia kupata ujauzito kuna dalili anakuwa nazo. Yaani kuna dalili ukizisikia ndani ya mwili wako mwanamke, au mwanaume anaposikia dalili hizi kwa mke wako, ujue kabisa mwanamke wako yupo katika hali ya kupata ujauzito. Yaani yupo katika maandalizi. Sawa. Sasa hizo dalili ambazo mwanaume anaweza akazipata akajua kabisa sasa hivi yupo tayari kwa ajili ya kubeba mimba, moja wapo tunasema joto la mwili kuongezeka. Mwanamke anaposikia joto mwanaume au anaposikia mke wako joto la mwili linaongezeka, basi hiyo ni dalili kwamba mkeo sasa yupo katika wakati ambao anaweza kupata mimba. Sawa, jambo la kwanza.
Okay.
Jambo la pili ambalo ni dalili kwamba mwanamke yupo tayari kutungisha mimba, ni mwanamke anakuwa na kiwango cha hisia. Sawa eh? Hiyo ni dalili nyingine. Lakini dalili ya tatu, kuwa na wingi wa uteute katika via vya uzazi vya mwanamke. Hizo pia ni dalili ambazo mtu akizijua, akizisikia hizi anajua kabisa wakati huu ni wakati hatari ambao akishiriki tendo la ndoa tu atapata mimba kabisa.
Okay.
Naam, naam, naam.
Basi sawa, tuwape nafasi pia wasikilizaji pale utakapotamani kuuliza swali lolote kwa daktari kuhusiana na mada ambayo tunaijadili leo. Namba ni 0759188888. Tuma swali lako hapa kupitia namba 0759188888 au kwenye Instagram account yetu ya Times FM TZ hapo sisi tutaweza kuisoma vizuri na daktari ataweza kujibu hapa. Swala lingine nje kabisa ya hii mada, kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa tukiwa na Dr. Levi pamoja na Kibwana. Wakawa wanabishana dokta na Kibwana kuhusiana na moyo wa binadamu uko wapi. Kibwana akatuambia moyo uko nyuma mgongoni, na ndio maana mtu akilala anaweza akapoteza kama sijui ni ile wanaitaga jinamizi, akapatwa na jinamizi, akasema kwa sababu unakuwa umeulalia moyo. Kibwana yuko hapa asijidai yuko mbali, na tulikuwa tunazungumza hilo. Natamani kupata ufafanuzi kutoka kwako daktari, kwa sababu tulibishana sana. Tupe uhakika kwenye hili kwamba moyo wa binadamu uko wapi, na unadhani hiyo hali ya jinamizi huwa inatokana na nini?
Sasa kwa kuwa umeniuliza, nitaandaa mada nzuri sana kwa ajili ya hili jambo la haya mambo yanayoitwa sijui jinamizi. Nitakuja kuiandalia mada alafu nitakuja kuyafafanua vizuri kabisa.
Okay.
Naam, naam. Na basi ikipendeza basi wiki ijayo tuongelee ugonjwa wa moyo, tufafanue kabisa, tumjibu kabisa Bwana Dachi swali lake vizuri kwa ufasaha. Kama atakuwa ana shauku
Maana alituambia upo mgongoni.
Kwamba moyo uko wapi? Maanake hao watu wanashindwa kule.
Upo mgongoni kweli?
Mimi sijasema mgongoni.
Bwana kanusha.
Mimi ni quote vibaya. Mimi nilichosema moyo uko nyuma ya mapafu.
Anakanusha kweli?
Ukiangalia vizuri ni kama uko nyuma, lakini haukukaa mbele kama nyewe mnavyo imply. Ungekaa hapa mbele basi tungekuwa kutwa tunaenda hospitali, maana ukiguswa tu, ama sio dokta?
Dokta hataki kuzungumzia leo.
Dokta amesema hiyo mada
Mbona
Ndio namwambia,
ataiandaa.
wanataka akuunge mkono.
namfafanulia ili akija aje nani azungumze vizuri, kwa sababu yani hapa sikuna hii nani mifupa hii
basi itabidi tuchore kabisa hiyo siku ili tumalize utata kabisa.
Basi sawa, kuna wadau wanatuma message hapa kuuliza maswali. Hatari kweli kweli. Huyu anasema jinsi ya kutumia kalenda. Mariam kutoka Mbezi anauliza jinsi ya kutumia kalenda.
Aha, sasa Mariam, ili uweze kutumia kalenda inatakiwa tarehe zako, yani siku ambayo unapata hedhi iwe katika mpangilio maalum. Lakini kama tarehe zako wewe zinapishana pishana, leo tarehe 18, mwezi ujao tarehe 20, mwezi ujao tarehe 30, huu utaratibu wewe hautokufaa kwa sababu utapata majibu ambayo yatakuwa sahihi. Kwa hiyo hii ni njia ya kupanga uzazi kabisa ambayo ni salama, lakini pia inatakiwa itumiwe na mtu ambaye tarehe zake au siku zake za kupata hedhi zipo katika mpangilio ambao ni sahihi, ambao ni mpangilio mmoja.
Mm.
Sawa? Lakini kama tarehe zako wewe zitabiriki, basi ni vigumu sana kupata kutumia hii kalenda.
Mm.
Sasa ambacho tulikuwa tunafanya, kwanza lazima ujue mzunguko wako wewe ni wa siku ngapi.
Unapata. Mm.
Sawa? Tunaposema siku ngapi, mtu anafikiria tunazungumzia labda ni siku ngapi ambazo unapata hedhi. Hapana. Yaani lazima uhesabu tangu umepata hedhi, kwa mfano tarehe 16, unaangalia tarehe nyingine utakuja kupata itakuwa ni tarehe ngapi. Kwa hiyo hapo katikati tunahesabu ni siku ngapi zimepita.
Mm.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kuhesabu. Lakini sasa kama wewe tarehe zako haziko sahihi, hii njia usitumie kabisa. Hutapata matokeo ambayo ni sahihi.
Sawa. Kuna mwingine anasema naitwa Rei kutoka Mbezi, kwani mbegu za mwanaume huwa zinakaa sehemu gani? Hilo swali kalituma mara nyingi, natamani kupata majibu yake kutoka kwa daktari.
Mm.
Sawa sawa. Sasa ndani ya mwili wa mwanaume kuna kiungo kinaitwa tezi dume, ambacho hii tezi dume, hiki kiungo, tezi dume sio ugonjwa, ni kiungo, isipokuwa kikivimba ndio unasikia ugonjwa wa tezi dume.
Mm.
Lakini tezi dume kama tezi dume ni kiungo kabisa cha mwanaume.
Mm.
Sasa hiki waga kinatoa maji maji, ambayo haya maji maji yanabeba mbegu, ambazo hizo mbegu zinazalishwa katika korodani.
Mm.
Sawa?
Okay.
Naam, naam, ndivyo ilivyo. Lakini unaposikia mtu ana ugonjwa wa tezi dume ni kwamba labda ile tezi imevimba, tutasema huyu mtu ana shida ya tezi dume.
Mm. Sawa, mwingine anasema naitwa Jackie, natokea Geita. Mimi nina mwaka mmoja sijashiriki tendo la ndoa. Ninaweza nikawa na shida ya ugumba? Hicho ndo anachotamani kujua.
Sababu za kutokushiriki ni nini kwanza? Kwa sababu
Haja.
Mm.
anaweza kawa labda hana hisia.
Au hana mchumba.
Okay.
Sasa kama ana hisia, anaweza kawa ana shida kidogo ya homoni. Sasa kama ana shida ya homoni, hiyo pia ni kesi nyingine pia.
Eh.
Naam, naam.
Okay. Okay. Sawa. Mwingine anasema hii dokta nadhani umeizungumza, labda kama utarudia.
Naam. Naam, naam.
Anasema dokta, hii tabia ya kuunganisha bila mapumziko kwa mwanaume ina madhara gani?
Hata kama akiunganisha, lakini inatakiwa atakapomaliza pale asishiriki tena mpaka baada ya masaa 24. Kwa mwanaume ambaye hana tatizo, ambaye kwa sababu kuna wanaume wanaenda kupimwa wanaambiwa wewe mbegu zako hazitoshi.
Mm.
Kuta mwingine labda mbegu zake milioni 9, milioni 12, milioni 15, mbegu zake hazitoshi.
Mm.
Kwa hiyo huyu tunamshauri cha kwanza ashiriki tendo la ndoa kila baada ya siku 2 ili asubiri kwanza mbegu zizalishwe kwa wingi.
Mm.
Lakini yule ambaye sio hana tatizo lolote la kiafya, kila baada ya masaa 24 anakuwa tayari kwa ajili ya kutungisha mimba. Kwa kila baada ya masaa 24 ambaye hana tatizo lolote anaruhusiwa kushiriki kabisa bila wasiwasi.
Mm. Okay, huyu anasema mimi nilifanyiwa upasuaji wa mtoto lakini hadi sasa sijapata siku zangu. Hadi sasa ni zaidi ya miaka 15 hajapata siku zake tangu alivyofanyiwa operation ya mtoto. Anaweza kawa na tatizo gani?
Ina maana alijifungua kwa operation.
Eh.
Aha, sasa changamoto ambayo anaweza kawa nayo huyu dada, anaweza kawa na changamoto upande wa homoni, kwa sababu mara nyingi sana mtu anayekuwa na matatizo ya homoni ndio mara nyingi sana anaweza akapata hii tatizo.
Mm.
Sasa cha kujua kwanza hapo nijue kama ashawahi kutumia njia yoyote labda ya uzazi wa mpango.
Mm.
Sasa kwa sababu unajua hizi njia za uzazi wa mpango unapozitumia unaweza ukazitumia ukaacha, lakini usipate yani zile athari zikaendelea kukaa kwa muda mrefu.
Okay.
Naam, naam. Sasa naam, naam, nitamuuliza atafute, anitumie tu ujumbe pale Instagram DrGreyson Babishomba, Dr.
Kwa hiyo atakutafuta kwenye Instagram yako.
Greyson Babishomba, basi nitamjibu, hamna wasiwasi kabisa.
Okay. Hasani kutoka Gomzi anasema je, kwa mtu ambaye anafanya mazoezi mazito kama kunyanyua vyuma vizito na vitu vingine vya namna hiyo, je, yupo kwenye hatari kwa kiasi gani kupata ugumba?
Sawa sawa. Sasa haya mazoezi hautakiwi, kila kitu lazima kifanyike kwa kiasi. Na ndio maana kuna walimu kabisa ambao hawa ndio taaluma yao ya kufanyisha watu mazoezi. Ni kweli kabisa ukifanya mazoezi kwa muda mrefu kupitiliza inaweza ikasababisha ugumba.
Mm. Mm.
Kwa maana gani? Inaweza ikasababisha kupungua kwa kiwango cha rehemu ndani ya mwili wa binadamu. Yaani ile rehemu ikipungua basi inaweza kupelekea tatizo pia.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mazoezi, ndio maana tunasema mazoezi, kama unataka kufanya mazoezi basi mtafute mwalimu au daktari au nenda katika vituo rasmi ambavyo wana wataalamu kwa ajili ya mazoezi wa kufundisha jinsi ya kufanya mazoezi.
Mm. Okay.
Naam, naam, naam.
Maswali ni mengi kweli kweli. Asante sana kwa wadau wote ambao mnatuma ujumbe. Huyu anasema naomba nimuulize dokta, mimi naumwa chango sana pale ninapo pata siku zangu na sina mtoto mwaka wa 10 sasa kwenye ndoa.
Kuna utaratibu nitumie ujumbe, kuna utaratibu nitamwelekeza jinsi ya kufanya hiyo hali itaondoka kabisa. Kwa nitamwelekeza cha kufanya.
Aha.
Naam, naam.
Okay. Huyu anasema mimi nimefanyia operation wa uvimbe lakini siku zimebadilika toka siku 5 mpaka siku 2.
Matatizo ya namna hiyo naona wadau wengi wametuma za namna hiyo.
Kutoka siku 5, maana anapata hedhi kwa siku 5.
Alikuwa anapata siku 5, sasa hivi anapata kwa siku 2.
Aha, sasa hii inaweza isiwe tatizo. Kama alikuwa anaweza kupata kwa siku 5, sasa hivi anapata kwa siku 2. Anaweza kupata kwa siku chache, lakini ikawa ni damu nyingi kidogo kuliko tofauti na nyuma. Sawa. Kama asikii maumivu ya tumbo, asikii tatizo lolote, basi inaweza simpe shida. Au kama anasikia maumivu, anasikia hali yote tofauti na mwili wake, basi inatakiwa arudi pale pale alipofanyiwa hiyo huduma ili aweze kumueleza daktari na atampa njia sahihi ya kuepukana na hiyo changamoto yake.
Sawa, mwingine anasema nimemuelewa sana daktari, ila kwenye swala la kunywa bia na kula nyama na mayai. Sasa mbona tunashauriwa kula nyama na mayai? Au ni aina gani ya mayai, ya kienyeji ama broiler? Anaitwa Flexible Mido.
Sawa sawa.
Huyu ndo atakuwa wa mwisho.
Sawa sawa. Sasa sisi tunaposhauri kwenye chakula au kwenye kinywaji au kwenye mtindo wa maisha, tunasema ule vyakula vya asili. Vyakula vya asili ni vyakula gani? Kama ni mmea ambao umekuwa bila msaada wa binadamu, hicho ndio chakula cha asili. Lakini sio mmea ambao unaupanda kwa mbegu, unaweka mbegu ya kukuzia, unaweka mbegu ya kuvunia, huo sio mmea wa asili. Sawa? Sasa kama ni wanyama, tunasema ni wanyama ambao wamekuwa bila kutegemea msaada sana wa binadamu. Yaani kwa mfano kuna wanyama ambao wanafugwa, kazi yako wewe mfugaji ni kuwajengea banda na kuwapa chakula. Lakini pia kuna wanyama sasa hivi ambaye kila baada ya miezi 6 unachoma madawa, mpaka chakula unaweke dawa, madawa mengi. Hiyo sio nyama ambayo inatakiwa kwa afya ya binadamu. Kwa sababu haya madawa yana homoni za ukuaji ambazo hizo ni homoni za ukuaji ambazo ni homoni za kike.
Sawa.
Kwa hiyo sio salama sana kwa afya ya binadamu.
Sawa, kwa kumalizia tu DrGreyson, watu wanakupataje kwenye Instagram ili waweze kujibiwa haya maswali yao?
Aha, basi Instagram pale ukiandika tu DrGreyson Babishomba, yani DrGreyson Babishomba, kwa utaona neno la blue pale follow, alafu utanitumia ujumbe alafu nitakujibu bila wasiwasi kabisa. Au kuna link pia hapo hapo kwenye bio ya Instagram DrGreyson Babishomba, ukifuata hiyo kuna elimu utapata pia za afya mbalimbali bila wasiwasi kabisa.
Sema leo dokta umeshinda sana bwana. Asante. Umetuacha na tafakari nyingi.